Mimi naitwa Elikana Mwanzo, mimi ndiye hustler ukweli. Mimi nachoma mahindi kila siku, lakini sasa siku hizi napata hata kazi haifanyiki. Nimeamka saa 9 asubuhi, nimefungua kazi yangu, kufika saa 5 nimeuza 30 bob, kumaanisha watu hawana pesa. Hii serikali ilisema kwamba sisi kama mahustlers tutaangaliwa sana. Kwanza walikuwa wanataja mtu wa mahindi, ndio nikatia nguvu zaidi. Walisema hii serikali ni ya mtu wa kuchoma mahindi, hii serikali ni ya mtu wa bodaboda. Sasa hii bodaboda hana kazi, hana mtu wa kubeba kwa sababu watu hawana kazi. Aya, mimi ile kuchoma mahindi, hata supply ya makaa peke yake hakuna, hata mahindi yenyewe ina bei juu, lakini sasa wananchi hawana pesa, hakuna kitu nimeuza. 30 bob kutoka saa 9 asubuhi mpaka saa 5 nimeuza 30 bob, kumaanisha kwamba uchumi imekuwa chini sana, hali imekuwa mbaya. Hasa ukiona mimi hata kiatu yenye navaa saa hii sijanunua kiatu tangu Januari kwa sababu hakuna pesa, utavaa ama utakula. Alafu cha kushangaza unapata kwamba hata tissue paper wanapandisha. Hasa ukipandisha tissue paper na uchakula utatumia nini? Utaenda choo ni nini? Hakuna haja ya kwenda choo kwa sababu unapandisha tissue paper. Imagine inatoka 15 inafika 20 na watu hawaendi choo kwa sababu hauchakula. Kama uchakula huwezi enda huko. Hacha ndogo, hata watu ukienda kwa choo za kanjo wanakuomba tu tafadhali kuja, hata kama ni hacha ndogo, lakini sasa hakuna kitu watu wanakula, utaenda aje hacha? Kwa hivyo hii serikali imekuwa ni ngumu sana. Mimi waliniconvince nikapiga kura yangu na ninaumia zaidi. Sasa unapata hata watoto wangu wote wako nyumbani, unapata kwa nyumba kama mimi ni Mluya kabisa. Ugali nimemaliza wiki 2 sijakula ugali. Saa hii tumeingia kwa waru. Juzi nimekula waru mbili kwa nyumba yangu na watoto tukalala. Sasa nikaona kama maisha yangu iko hatarini. Kwa hivyo serikali isipotuangalia, tunaona kama sisi tunaenda kuangamia. Hata nilikuwa nakaa chini juzi, karibu ni faint kwa sababu sikuwa nimekula kitu, nimetoka kutafuta kazi kwa sababu hata biashara yenye nafanya haiendi. Nikaenda kutafuta kazi kwa mjengo, wakanifukuza wakasema kazi hakuna kwa sababu hata materials zimepanda, watu wamesimamisha mijengo, utaenda kufanya mjengo gani na bidhaa zimepanda hivyo za kufanyia mjengo. Kwa hivyo mimi walinifukuza, nikakaa mahali karibu ni faint. Nikapoteza fahamu. Hasa wakati mwingine hata nilipita kwa plot, wakati nilikuwa naenda kwa plot nikapita pale kwa sababu mawazo hayiko hapa, nawaza mahali mbali, mbali sana, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Kwa hivyo serikali ikiendelea kupandisha kila kitu, inamaanisha kwamba sisi tunaangamia kabisa. Mkiwa kule juu hamwezi jua, lakini ukuja kwa ground nyumba zimefungiwa, vibanda zimefungwa kwa sababu hakuna chochote ambacho unasapata kwa urahisi. Kila kitu kimekuwa kigumu. Kama mimi hata sikuwa na ugonjwa, lakini nimeenda juzi kupimwa, niko na kisukari, eti mara niko na kichumvi. Sasa una maisha sasa imekuwa mbaya. Sasa unapata unaanza kudhoofika. Kama mwaka uliopita kabla tujapiga kura nimekuwa na kilo karibu 110. Sasa nimerudi kilo zangu siko kama za kibiriti. Nimerudi kwa magrams, kumaanisha kwamba mimi naangamia polepole. Sioni kama hata nitafika mwezi wa 8. Maisha yangu yuko hatarini kwa sababu ya uchumi imepanda. Mimi nyumba nimefungiwa. Nyumba nimefungiwa kabisa. Hasa sasa ni miezi 3 sijalipa. Hasa nachipanza panza tu, watoto nimepeleka kwa auntie yao wanakaa huko. Hasa mimi ni kuepa epa tu. Hata sasa nataka ni waste time hapa kidogo kwa sababu nikienda kwa plot landlord atakuja kuniuliza. Na mimi sina kitu, si chakula, watoto wako nyumbani, hasa nitalipa rent namna gani? Wanasema wanataka wajenge nyumba za bei rahisi. Hasa utajenga nyumba na si hatuna pa kuishi, watajenga lini? Hiyo sio kusaidia. Kwa hivyo napenda tu serikali mtuangalie hapa chini, mtapoteza. Ikifika mwaka mwingine wa kura utapata kwamba hata watu kutoka milioni 30 wamerudi hapa milioni 2, milioni 20, kwa sababu wengine watakuwa wamekufa kwa sababu maisha pressure imekuwa mingi. Kwa ukienda kwa hospitalini watu wamejaa huko, hata ukipia unapanga foleni hauwezi tibiwa kwa sababu ugonjwa imekuwa mingi. Na hiyo ugonjwa sio kwamba hii inatoka tu na pressure na mawazo, unapata mtu hayuko sawa sawa. Kwa hivyo mimi naomba tu serikali mtuangalie hapa chini vile mliahidi kwamba mtasaidia kama sisi mahustlers, we are really hustling but hatuoni chochote. Kwa hivyo mimi nimehuzunika sana na hii serikali, mtuangalie. Sina mambo mengi, naona nikiendelea kuongea nitalia na hata ninaanguka hapa ni faint kwa sababu sina nguvu, sijakula chochote. I'm very weak. Kilo kama za kibiriti naweza peperushwa tu na upepo. Kwa hivyo naona kama nitalia. Wacha niwachie hapo.